Kwa maneno ya kusema kwamba BAKWATA inashindwa si kweli. Mimi nafikiri kwa dunia ilipofika sio wakati tena kunyosheana mikono, ni wakati wa kufanya. Sio wakati kwa sababu tunapofanya mambo ya kidini hatulengi kupata malipo hapa duniani, tunahitaji kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukiona BAKWATA imeshindwa, wewe fanya, Waislamu watakusapoti tu, wala usiwe na wasiwasi. Mfano narudia tena, ziko taasisi sitaki kuzitaja za hapa za Tanzania za watu ziliona kwamba labda BAKWATA hawapati nafasi ya kuwa viongozi na wao wanahitaji kuongoza watu, wakaiacha BAKWATA iendelee. Wameanzisha taasisi zao na wao wanaendelea. Kwa hiyo unapotuambia BAKWATA haifai, tuoneshe nani anayefaa. Ponda, wewe ulikuwa kiongozi wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, kama sikusuri ulikuwa kiongozi huko. Hebu tuambie Baraza Kuu limefanya nini? Liko Dar es Salaam tu. Liko Dar es Salaam tu, lilikuwa pale Kinondoni. Basi kazi yao kusubiri migogoro ya talaka na ndoa, ndio walikuwa kazi yao pale Kinondoni. Mmefanya nini? Hamna lolote. Ofisi zilikuwa kijumba mmepanga pale. Sasa wacha tuelezane tu kweli. Acha hiyo, mlianzisha chombo kinaitwa Shura ya Maimamu. Haya, tuambieni Shura ya Maimamu imefanya kazi gani nchi zaidi ya fitna? Ilikuwa kazi yake kubwa ni kupambana na serikali, ndio kazi ya shura, na ndipo iliposhindwa. But sizungumzi kwa kutaka kuchonganisha watu. Unajua tatizo letu wa Tanzania, ukizungumza ukweli mtu anakuona huyu chawa. Mimi sio chawa mabwana, mimi silishi maneno. Mimi huwa napenda kuzungumza ukweli na nimenyooka, na niko tayari kufuata mgogoro hata Morogoro kwa gharama yangu mwenyewe ili nikajua ukweli ukoje. Ndivyo nilivyo tu, kwa sababu mimi nimesomea kusema, ndio taaluma yangu. Sasa Shura ya Maimamu ilianzishwa, Waislamu walisapoti wote, wakijua hii italeta maendeleo kwa Waislamu. Nionyesheni Shura ya Maimamu mpaka leo mmejenga nini? Hakuna lolote. Ilibaki migogoro tu ya kukaribia maandamano, kupindua misikiti. Jamani, sasa hii ndio kazi ya dini. Sasa Ponda, shula umeiua, badala kuna taasisi na jumuiya ya Kiislamu mmeua, mnakwenda tena BAKWATA. Mimi nafikiri jambo hili sio sahihi. Mimi tu kakaangu Ponda, wewe ni mtu mzima sasa, huna miaka 30 tena mbele ya kuishi ukiwa na fahamu za kutosha. Mungu umri aliyokupa, badilika, kaa chini, endesha dini kwa nidhamu na kuheshimu mawazo ya wenzako.